Mtu anasema haiwezekani, lakini kama ni urafi ni urafi. Au kama ni hasira ni nini? Ni vinyago hivi vyote vinapaswa kusafishwa. Kwa nimeweka ka intro hii tutakapokwenda kuomba saa zima la maombi tunayokwenda kuomba sasa. Usiniambie prayer points zimeisha. Yaani najisikia kama nikae. Sitakuelewa. Unawezaje kukaa wakati ukweli unauona? Anayepaswa kukaa ni yule ambaye haya yote yaliyosemwa hayamuhusu. Ila kama kuna sehemu umekamatwa, unaweza kukuta kwenye hasira umesurvive yani. Kwenye matusi haumo, kwenye ghadhabu haumo, ila kwenye urafi, hii wiki ya pili sijafunga. Tayari unajua kabisa nahitaji msaada wa nani? Wa Bwana. Ukifika muda wa kuomba, omba, kwa sababu tumbo hili ambalo haliendi mbinguni nataka likukoseshe mbingu, wewe unaitaka kwenda. Tumbo halina mpango wa kwenda, linaoza siku ya tatu tu tayari limepasuka. Limevimba hilo, limepasuka, hata kama una kitambi litavimba. Lakini sasa nikutahadharisha, alafu aliendi mbinguni. Alafu uliyetaka kwenda na wewe umekosa kwa sababu ya kumlea Bwana tumbo, ulafi. Sio kama kuna mtu anaelewa ninachosema. Ni muhimu sana. Mungu anaandaa kanisa hivi. Yesu anarudi kuchukua kanisa lililokamilika sana. Kanisa ambalo halina waa wala kunyanzi. Si mnafahamu? Waefeso sura ya 5 mstari wa 27. Efeso 5:27. Yesu anakuja kuchukua kanisa lililo safi. Aya, tuanzie 26. 27, 25 labda. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda nini? Akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji. Sema maji. Si mnakumbuka tulizungumzia maji safi? Kwa maji katika neno. Kwa hiyo maji mengine yanapatikana kwenye nini? Neno la Mungu ni maji. Kwa mfano hapa tumefungua yale maandiko yote na vile vitabia, ilikuwa ni neno la Mungu na ndio maji yenyewe yanatuelekeza wapi kuna matatizo. Maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu. Lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Sauti sitakauka sasa. Ikitoka hapa sasa kesho. Ule wa Bwana, alafu hapo nakuta naye anatuvinyago. Alikuwa biza anapiga wachawi. Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Kuna vitu na vitu vya kuzungumza hata vya kufikiria wakati huu. Haya, nafikiri mmeona. Haya mambo tunakwenda kuyaombea. Turudi tena kwenye, naomba tuende tena kwenye Ezekiel 36:25 hadi 27. Tumalizie kidogo hapo. Wamwendea Yesu kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Tusome sasa Ezekiel 36:25 hadi 27. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu na vinyago vyenu vyote. Tunakwenda kipengele cha pili. Yaani kale ka kwanza kanatosha kukula saa zima na zaidi, kwa sababu utakuta mwingine una tutatu umebeba idadi ya sapu inategemea na usomaji wa mwanafunzi. Kwa hiyo ukiangalia kila mmoja unaweza kukuta kama umekuwa mwaminifu na wa kweli kama neno la Mungu ndio linaitwa mwaminifu na wa kweli. Jina lake haitwa neno la Mungu, amevaa mkanda ulioandikwa mwaminifu na wa kweli. Sasa na kama umekuwa mwaminifu na wa kweli kama Bwana wako, utakuwa umegundua unatusapu unapaswa kusapua usiku wa leo. Alafu tukitoka hapo tunakuja kwenye kipengele kinachofuata 26. Anasemaje? Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Andika moyo mpya. Hiyo nayo ni prayer point ambayo utaiomba, moyo mpya. Tutakapoanza kuomba tutaomba kama risasi bila kusimama kokote. Bila kusimama, prayer point.
Kwa hiyo ya kwanza itakuwa ni kudili, ni kuruhusu maji masafi, maji masafi ya Roho Mtakatifu yatutakase. Alafu jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba, kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Sasa kwenye moyo mpya, moyo mpya, kwenye moyo mpya nami nitawapa ninyi moyo. Zaburi ya 51, kama unafahamu au unakumbuka, mstari wa 6 kama sio wa 10, nasema uniumbie moyo safi na roho iliyotulia, na roho iliyotulia ndani yangu. Moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo prayer point nyingine itakwenda kuomba moyo mpya. Moyo mpya, na umruhusu Bwana, yani kama anakufanyia operation hapo unang'oka, unakata, unafia hapo, wala usijali. Wakati anafanya operation kama atachelewa mpaka ukaanguka ukafa, ni sawa tu. Moyo mpya nzuri, haiwezekani hata utahisi. Sema utaanza kuona kwenye tabia, mwenendo, unashangaa wewe sio yule. Yaani mpaka utaokoka, mpaka utajua umefanyaje, umeokoka. Hakuna kitu kizuri kama kuokoka alafu ukajua umeokoka, kubadilika mpaka ukajua umebadilika. Yaani unahitaji mtu akupe ushuhuda, kwa sababu ushuhuda wako wenyewe unausikia ndani ni amina na ni kweli, eh? Hiyo ndo tamu zaidi. Hiyo ni tamu zaidi hiyo. Moyo mpya. Zaburi ya 51 mstari wa ngapi? Wa 10, eh? Ndio unasemaje? Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Aha. Ufanye upya na roho iliyotulia ndani yangu. Roho iliyotulia. Okay, kuna moyo na roho haviachani sana. Hapo utaona moyo na roho, afu angalia na hapa kwenye Ezekieli anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya na nitatia roho mpya ndani yenu. Alafu anaendelea anasema nami nitatoa moyo wa jiwe, nitatoa moyo wa nini? Uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Moyo wa jiwe maana yake ni kama kitu fulani ambacho kanakuwa ndani ya mtu ambao kanamfanya arudie tabia ambayo anajua sio sawa. Kila mmoja ako ka kitu unako, hata mimi ninafanya mapambano nako. Unaweza kukuta kabisa unajua hiki sio sawa, lakini kuna wakati unajisikia kama ukifanye tena, huo unaitwa moyo wa jiwe. Andika vizuri hapo. Moyo wa jiwe ni ile hali iliyoko ndani ya mtu ambayo inamfanya atake kurudia au kufanya kitu ambacho anajua sio sawa. Anajua sio sawa. Anajua sio sawa. Yaani unajua kabisa kuna yule mkaka ambaye watu tukiongea huwa tunaishia tu kwenye sala ya toba, lakini kuna wakati unakaa hata miezi 5 alafu unajikuta kama umemtafuta tena hivi, eh? Alafu unakosea, lakini unajua kabisa haya sio maisha yangu, this must end, eh? This must stop, eh? Eh? Haka kanaitwa kamoyo wa jiwe. Yaani maana yake ni ugumu wa moyo. Ndio Biblia inasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa, Mungu hakutaka kuwe na taraka, ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio maana Musa akaleta taraka. Sema ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo. Neno ugumu wa moyo ndio sawa sawa na neno hilo hilo moyo wa jiwe, kwa sababu jiwe sio laini, si unafahamu? Eh. Na moja kati ya madhara ya moyo wa jiwe ni kukufanya usifanye mapenzi ya Mungu unayoyajua. Andika. Kazi mojawapo ya moyo wa jiwe, ishara ya kwamba una moyo wa jiwe ni kushindwa kufanya kile ambacho unajua unapaswa kufanya. Yaani kwa mfano unajua kabisa hupaswi kuzini, lakini Yesu, wewe wajua, Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
Kuna wakati nachoka, mimi ni mtu tu. Kuna wakati nashindwa, mimi ni mtutu, sio wa bunduki, mtutu. Mtutu wa kufyatua madhambi. Mimi ni mtutu. Kuna wakati nashindwa, mimi ni mtutu. Sio mtu tu, mtutu wa bunduki, mtutu wa matatizo na mavitu yasiyofaa. Sawa. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akawa anampenda Yesu, lakini kuna mahali kamoyo kajiwe kamemgomea kuachia mpaka uruhusu nyundo ya neno. Je, neno langu si kama nyundo eh? Lipondalo
Mawe vipande vipande.
Adira. Hata hapa Bwana kusema tu warawa akakufanya ufikiri useme ya ila yes. Kweli moyo wa jiwe ni hatari. Kajiona, yani tayari ndo neno la Mungu lishakuja. Sasa hapa nimeshakufikia, limeshajiweka tayari kukutoa. Utakapokuwa unaomba utatoka kwenye maangamizo yako. Na mimi nitatoka na wewe utatoka na sote tutatoka. Kwa hiyo ni muhimu sana moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Sawa. Moyo mpya na roho mpya. Kwa hiyo nafikiri umepata picha. Nini maana ya moyo wa jiwe? Ni ule ugumu wa moyo, ile hali ya kushindwa kulifuata neno la Mungu unalolijua. Ile hali ya kushindwa kufanya kitu sasa unachopaswa kufanya. Mfano, unajua kabisa napaswa kutoa zaka, lakini yani ukishashika tu hela, namna ambavyo unashindwa kuelewa ni nini, na unaweza kumuelezea mtu umuhimu wa zaka wakati utoe. Uelewi ninachokisema eh? Yaani ukimfundisha wengine zaka, mpaka anasema wow, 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 ulikwenda chuo. Ila wewe sasa tekeleza. Unasema roho iradi. Ila mwili ni dhaifu. Wala sio mwili ni dhaifu wala nini, ni wewe tu. Ni kwamba kuna moyo la jiwe bado lipo ambalo tunapaswa kulipitisha leo kwenye karasha ya Roho Mtakatifu. I crush. Hapo ni muhimu sana kwenye moyo, sitaki kutoka haraka. Kila mmoja ujiangalie sasa, unakwamaga wapi? Kama unaweza ukaandika tu pale, hata kwa vifupi vifupi, hata kwa viherufi vichache vichache ili mtu asielewe. Ukaandika tu pale S, ukamaanisha S inawakilisha nini? N, yani sio vibaya. Unaweza kaandika kwa kirefu, mtu anaweza kaja akajiongeza moyo mpya, halafu tamaa. Kumbe dada nani ana tamaa? Sasa wewe andika T. Atafikiri labda timekeeper. Wewe orodhesha tu hapo kwa siri na baba yako unaye sirini hatakujazi. Maana hatutaki watu watusumbue hapa, watakatifu wenye matatizo wasije wakakuwahi ukaonekana wewe ndo uko nyuma. Wamebeba mawe kuwapiga wenzao, halafu kumbe wao wanaumwa zaidi asiyekuwa na dhambi. Kila mmoja akaingia mitini. Kwa hiyo tunapokuja ibadani ni issue ya kwako mwenyewe kumruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze, sawa? Okay. Kwa hiyo kila mmoja umeshajua wapi jiwe lilipo. Si sawa? Kwa hiyo ikifika muda wa kuomba hilo ombi, tafadhali naomba tuombe. Na ufungue moyo. Yaani hata kama utaamua kujichimbia, ukaenda hata huko chini, ukapiga magoti au wapi, ni sawa tu. Lakini mradi unafanyaje? Unamwambia Baba. Unamruhusu mfinyanzi akufanyeje? Akufinyange tena. Unamruhusu Mungu akuchonge, akufanye kuwa chombo chake cha utukufu tena. Uwepo wake urudi maishani mwako, nguvu zake. Kwa sababu ukweli ni kwamba zile nguvu za Mungu za unazozisema touch, watu wanakwenda chini, hazipatikani kwenye moyo wa namna hiyo. Utakuwa na limitation ya nguvu za Mungu. Ukitaka kuwa na nguvu za Mungu ambazo hazina mpaka, lazima uwe na aina ya moyo alionao Mungu. Lazima uwe na aina ya roho alionayo Mungu. Mungu anaweza akasababisha chochote muda wote kwa sababu ya the free spirit. A free spirit and a pure heart. A free spirit and a pure heart. Sisi tuna madudedude mengi yani kabisa. Mtu akisema tukae chini tutafute, wewe mwenyewe kabla hujafika unaanza kusema asije akagusia hapa. Yaani wewe mwenyewe tayari umekwisha jua kabisa kabla hajasema. Akisema ndo ya kumbe naye anafahamu. Lakini wakati ukiwa peke yako unasema mimi niko vizuri.
Wala hakuna shida. Oh, sisi tuko safi. Sio tuko safi, rudi mwenyewe jikague. Jiambie ukweli. Kumbuka, mimi sitakuja kuwajibishwa kwa ajili yako. Mimi sinasema ukweli mwingi jamani, hadi hapa. Hadi hapa nimeupiga mwingi jamani. Ni wewe tu kubadilika. Usipobadilika usije ukamsingizia Bwana. Aya 27 pale. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Hiyo itakuwa ni prayer point ya tatu kwa leo, ya kwamba Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu ambaye atanisaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu bila kutumia nguvu. Yaani nisitumie nguvu. Mambo yawe mepesi, yani iwe ni kugusa tu. Iwe rahisi. Mbona mlevi atumie nguvu kulewa au kutafuta pombe ilipo? Kuna uwezekano huo. Nami nitawapa roho yangu. Nitatia roho yangu ndani yenu. Kama Mungu amesema atatia hiyo roho, tumruhusu atie hiyo roho. Tuone haya mambo yalivyo matamu, tumruhusu atie roho yake ndani yetu. Lakini tutakwenda hatua kwa hatua. Ombi kubwa kwa leo litakuwa la vinyago. Vinyago. Ombi lingine litakalokuwa na uzito ni hili la moyo. Moyo mpya na kuondolewa kwa moyo wa nyama. Halafu tutakwenda baadaye tutaomba ombi la tatu. Kwa hiyo anyway, kwa sababu ya muda tutaomba saa moja, moja na nusu tu. Haleluya. Pastor Deo ataomba, atatuongoza kwa dakika 20, ataachia mic kwa Eskaka, ataachia mic kwa Eskaka dakika 20, ataachia mic kwa Apostle Julius dakika 20, saa limeisha. Ataachia mic kwa nani? Kwa Heaven dakika ngapi? 20. Alafu ataachia mic dakika 20 kwa Rafa. Alafu ataachia mic dakika 20 kwangu. Masaa mawili yatakuwa yameisha ya maombi. Leo tunaomba masaa mengi, tunazoea kuomba masaa mengi. Kwa kama ulikuwa unafikiri katika jina la Yesu tunaomba amen, hakuna. Leo ni marathon, mbio ndefu. Utaomba kwa kutembea, kusikia kutembea kuna kuchosha, utapiga magoti kusikia na kuchosha, utalala chini, wewe utafanya vyovyote, lakini hautakalia kiti. Hilo tu ndo ambalo tuna uhakika nalo. Kiti hapana, tukalie kiti. Kwa sababu kukalia kiti utalala. Na utakuwa hujakesha, utakuwa umekesha ukiwa umelala. Si imeeleweka? Haya, naomba umalize video hiyo.